Na ndio maana nitatumia muda mfupi, dakika hizo 20 nitatumia kwa uaminifu kuhakikisha kwamba sitakuwa nje ya muda. By saa 8 na dakika 20, 25 nitakuwa nimemaliza. Kwa huo mvumilivu, kwa huo muda mfupi. Somo langu lilikuwa linasema maisha ya mwamini. Maisha ya mwamini au mtu aliyeokoka yanapaswa kuwaje? Maisha ya mwamini au ya mtu aliyeokoka yanapaswa kuwaje? Kabla ya yote, niwashukuru watumishi wa Mungu kwa nafasi hii. Kabla sijaendelea, lakini pia nimshukuru mchungaji wa mahali hapa na mtumishi wa Mungu Benson, mdogo wangu na ndugu yangu wa karibu. Ninayo furaha sana kwa huduma yake. Haleluya. Najisikia amani sana. Lakini pia niwashukuru washirika. Hebu washirika wa Misri kama mpo mnyoshe mikono. Okay, nawaona wachache sana. Na mimi ni kama mshirika wa kule sasa. Amina watu wa Mungu. Na mimi ni mmoja wa washirika wa kule Misri. Haleluya. Tumemwona Mungu sana maeneo yale. Mungu ametembelea sana, amewaponya watu wengi na amewaokoa watu wengi. Hebu tumshangilie makofi, tuache wivu. Haleluya. Tunapojifunza habari za maisha ya mwamini, kuna mambo machache tutayaangalia yanayotuelekeza maisha ya mwamini au mtu aliyeokoka yanapaswa kuwaje. Jambo la msingi unaweza kuandika. Jambo la msingi, lazima mwamini awe amejazwa Roho Mtakatifu kama jinsi tulivyojazwa leo. Haleluya. Ndio maana nasema hivi, nakazia tu, kwa sababu maeneo mengi niliyotamani kupita aliyenitangulia amepita. Kwa kweli huyu Yesu yuko kazini, kwa sababu hatukukaa pamoja kuandaa masomo haya. Kila mtu alikaa tofauti, lakini amepita maeneo ambayo nilitamani nipite, na nguvu imejaa isiyo ya kawaida. Lazima mwamini awe amejazwa Roho Mtakatifu kama jinsi ulivyojazwa mchana wa leo mahali hapa. Lakini kujazwa Roho Mtakatifu hakuishii tu hivyo, tunajazwa kila siku. Na yule Roho Mtakatifu lazima umtunze. Usipomtunza huyo Roho Mtakatifu, unaweza ukatoka tu katika huu mlango akaondoka. Namna gani tunamtunza huyu Roho Mtakatifu ili asiondoke katika maisha yetu na atusaidie katika kukulia wokovu? Lazima tuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu ndio sehemu pekee inayoweza kumtunza huyu Roho Mtakatifu asiondoke katikati yetu. Na nafikiri mtumishi wa Mungu amegusia, amezungumza faida za Roho Mtakatifu, faida za mtu kuwa na Roho Mtakatifu. Tumejifunza mengi, sitaki kurudi sana nyuma. Lakini Roho Mtakatifu kazi nyingine kubwa, anakupa hekima na busara. Roho Mtakatifu, mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ni mtu ambaye hata akikutana na kwazo hakasirishwi hovyo. Yaani hakimbii kanisa, haami kanisa kwa sababu amekutana na changamoto kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni faida ya Roho Mtakatifu anavyofanya kazi kwa mwamini aliyeokoka. Lazima umruhusu akae na uendelee kuchochea. Ni sawa tu na moto. Moto ukiwasha kuni jikoni, usipochochea moto unazima. Kwa hiyo moto uliopokea mchana wa leo, ili uone faida ya huu moto, lazima uendelee kuishi maisha matakatifu na kuuchochea huu moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anayenielewa hebu apunge mkono juu hivi. Haleluya. Lakini pia huyu mwamini aliyeokoka, yeye ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Mwamini au Mkristo yoyote ana wajibu wa kumzalia Bwana matunda. Lakini hauwezi kumzalia Bwana matunda kama hujaruhusu kipawa cha Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Yawezekana washirika wengi au Wakristo wengi miaka ya leo tunashindwa kutembea kuwa waaminifu kwa Mungu kama watoto tuliookoka, kwa sababu Roho Mtakatifu hatujamruhusu atawale maisha yetu. Tumetawaliwa na mambo yanayotuzunguka.
Tumezidiwa sana na changamoto ambazo zinatuzunguka. Changamoto inayokuzunguka isiwe sehemu ya maisha yako, isiwe sehemu ya wewe kurudi nyuma. Kuna watu wengine hapa kwa sababu tu ya kutokuwa na ustahimilivu ambao Roho Mtakatifu anatupa, hata akifanya kosa, hata akitenda dhambi, hataki kuonywa, hataki kufundishwa. Hayo si maisha ya mtu aliyeokoka. Hayo si maisha ya mwamini anayetakiwa kwenda mbinguni. Maisha ya mwamini anayetakiwa kwenda mbinguni, lazima ushuke, lazima ukubali kukosolewa, lazima ukubali kuonekana wewe umekosea. Lakini pia ili uweze kujifunza zaidi, lazima ushuke, unyenyekee. Lazima unyenyekee kwa kiongozi wako, lazima unyenyekee kwa mchungaji wako. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kule utakuta kuna maeneo ameandika kwa kanisa lililopo mahali fulani, andika. Kwa malaika aliyoko kanisa, kwa malaika aliyoko mahali fulani, andika. Yule malaika unajua ni nani? Ni mchungaji aliyesimikwa mahali pale. Usifikiri malaika ambaye utamuona ametoka mbinguni amekuja hapa. Ni malaika, malaika ni mchungaji ambaye amesimikwa hapa mbele, akisimama pale amesimama kwa niaba ya malaika. Kwa hiyo ukienda kinyume na huyu mtumishi wa Mungu aliye hapa, akitamka neno lolote, unaweza usifanikiwe. Tungekuwa na muda wa kutosha, tungezungumza kwa habari ya kuheshimu wapakwa mafuta au watu ambao Mungu amewatenga kwa kazi yake. Namna gani tunapata laana watumishi wa Mungu kwa kuwasema vibaya? Kwa nini laana inaingia kwa kanisa? Kwa sababu tu wewe umefokewa, kwa sababu unatenda dhambi. Washirika wa sasa hivi tumekuwa watu ambao tunatamani kwamba tubembelezwe bembelezwe hata tunapopita kwenye dhambi. Sio kweli, watumishi wa Mungu. Hebu naomba niseme tu ukweli. Hata kama tumefundishwa mengi, hata kama haya ninayoyasema umeshafundishwa kwa muda wa kutosha, hebu mwambie Yesu, leo nataka kupona katika swala hili. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kubarikiwa kama mioyo yetu imejaa kulaumu laumu, imejaa lawama. Tunawatazama watumishi wa Mungu kama sisi tumeokoka kuliko wao. Sio kweli, mtumishi. Na ndio maana amesimamishwa katika madhabahu hii ili akuongoze wewe. Isifike mahali tuone kwamba sisi tuko vizuri kuliko mtumishi, sisi tuko vizuri kuliko mchungaji wetu. Hata kama unamuona na mapungufu yake, lakini ndiye baba yako aliyesimamishwa hapo, ndio malaika wako aliyesimamishwa hapo ili akutunze. Sijui kama mnanielewa. Mathayo 26 mstari wa 18. Aliyepata anaweza akasoma, akanisaidia kwa kusoma, kukomboa wakati, lakini mwingine atanisaidia. Mathayo 26 mstari wa 18. Afu mwingine atanisaidia kusoma Luka 14 mstari wa 33. Bado hamjapata? Hakuna vijana.
Luka
Mathayo 26 mstari wa 18, Luka 14 mstari wa 33.
Mathayo 26:18 neno linasema, akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu,
Mathayo 26 mstari wa 18 ndio hapo. Okay. Endelea.
kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Amen.
Okay. Sorry. Luka 14:33.
Mathayo 16, 16, 18,
Ndio. Ndio inasemaje?
16, 18.
16 18.
Nami nakuambia wewe ndiye Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, nitalijenga kanisa langu, wala misingi ya kuzimu haitalishinda.
Ndio. Amen. Nilipataka hapo. Ndio. Haitalishinda. Amen. Yawezekana wewe ni lango, wewe ni msingi, wewe ndio njia ya kulijenga kanisa. Lakini wewe umepewa jukumu. Paulo hakuwa mchungaji. Yawezekana unaweza kusema kwa sababu Paulo labda alikuwa mchungaji ndio maana amepewa agizo lile. Hakuwa mchungaji. Petro. Ni Petro, ndio? Hakuwa mchungaji, alikuwa mshirika, alikuwa mtumishi wa Mungu, mfuasi wa Yesu kama vile wewe ulivyo mfuasi wa Yesu. Alisema kwamba atalijenga kanisa. Mtu pekee anayeweza kulijenga kanisa ni wewe mshirika mwenzangu. Kanisa tunalijenga sisi wenyewe. Kondoo anazaa kondoo. Mnanielewa eh? Kondoo anazaa kondoo. Tusitegemee sana kwamba lazima wachungaji ndio wazae kondoo. Sisi tuna wajibu wa kuzaa kondoo na kuwatunza. Kondoo tunazaa vipi? Tunaweza kuzaa kondoo kwa matendo yetu mema, kwa jinsi tunavyoonekana huko mtaani. Unaonekanaje huko mtaani? Watu wanakutazamaje? Je, wanakutazama wewe unaweza kuwa baba yao? Unaweza kuwa wewe ni mzazi wao? Au una njia zako tofauti? Ndio maana yamkini hata kushuhudia unapita njia ya kona ili wale wanaokufahamu wasikuone. Maisha matakatifu yanahitajika kwa mshirika yeyote, kwa mtu yeyote aliyemwamini Yesu. Pamoja na kumpokea huyu Yesu, kumpokea huyu Roho Mtakatifu, tunahitaji kuchochea huu moto usizimike ili tuishi maisha matakatifu. Hata wale ambao tunapohubiri Injili huko mtaani wanaokoka, wanategemea sana msaada wako mtumishi wa Mungu, sio msaada wa mchungaji, kwa sababu wewe ndio unaishi nao kule mtaani. Wanatamani wakuone wewe jinsi unavyoenenda, wanatamani waone jinsi wewe unavyoishi. Kuna watu ni watumishi wa Mungu, lakini unaweza kukuta hata mtaani kwake hawajui kama huyu mtu ameokoka kwa maisha anayoyaishi. Hata akisalimiwa Bwana Yesu asifiwe, anapata kigugumizi kuitikia, kwa sababu anaye mtu hapa pembeni ambaye anajua njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa eh? Kwa hiyo unapookoka, unapokubali kumpa Yesu maisha yako, kuna hatua ambazo lazima uzifuate. Cha kwanza, lazima umkubali huyu Yesu kutoka ndani ya moyo wako, sio kwa mkumbo. Safari ni ya mtu mmoja mmoja tu. Lakini umpokee Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako kutoka rohoni, na Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Roho Mtakatifu anakusaidia wewe kukuongoza na kukutiisha. Hata vikija viroho vingine ambavyo vinataka kuambukiza, kwa sababu na Roho Mtakatifu vinashindwa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumzalie Bwana matunda. Tutamzalia Bwana matunda pale tu kama tutakubali kujinyenyekesha mbele za Bwana, kama tutakubali kumtunza Roho Mtakatifu ambaye tumempokea, kama tutakubali kuachana na maneno maneno yasiyofaa. Tukisoma Zaburi moja pale, Zaburi sura ya kwanza. Hebu ngoja nisome mara moja. Zaburi sura ya kwanza. Zaburi sura ya kwanza. Zaburi sura ya kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Unajua sisi watoto wa Mungu wakati mwingine tumemkaribisha shetani bila kujua. Tumekuwa na marafiki wengi wasioamini kuliko wanaoamini. Tumetembea na marafiki wengi ambao wana mambo ya ovyo ovyo kuliko watumishi wa Mungu wenzetu. Hii ni kwa sababu matendo yetu au maisha tunayoyaishi yanafanania na wao. Sasa kwa kuwa maisha yanafanania na wao, hauoni tofauti yoyote kukaa pamoja na wao. Lakini ukimpokea huyu Roho Mtakatifu akakaa ndani yako, atakuzuia. Kuna maeneo fulani ambayo hutapita. Kuna maeneo fulani ambayo hutachangamana nao. Kuna maeneo fulani ambayo wewe utafanyika msaada badala ya wewe kuwasikiliza wao. Na tukiwa na marafiki wengi ambao hawajaokoka, ni wazi kwamba lazima tutavutwa na matendo yao. Kile wanachokifanya utajikuta unakifanya. Hujawahi kuona kuna wakati umekaa kwenye gari, alafu labda unasafiri, alafu katika lile gari wamepiga mziki labda wa Bongo Flava, miziki ambayo sisi watu wa Mungu hatuisikilizi. Mara nyingi hatuisikilizi. Kama hapa mnasikiliza, lakini mimi nasema kwa kwetu kule hatuisikilizi sana sisi tuliokoka miziki ya Bongo Flava. Sasa inapokuwa kwa sababu ya maadili yake sio mazuri. Sijasema kwamba labda ni dhambi, ila maadili ya ile sio nzuri, na ndio maana inaweza kukupelekea wewe kutenda dhambi. Mnanielewa watu wa Mungu? Hatupendi kusikiliza ile muziki. Kwa hiyo ukitaka kuamini kwamba tabia mbaya huwa zinaambukiza, zinaondoa tabia njema, ukikaa sana kwa muda mrefu kwenye maeneo hayo, Unaweza ukajikuta unatikisa kichwa. Umeokoka lakini na unanena kwa lugha. Unashangaa ule mziki unapiga, mara unaanza kupiga mguu chini hivi. Yaani ile biti la ule mziki linaanza kuingia kichwani. Linaanza kuingia kichwani, mwisho wa siku unajiungamanisha na ule mziki na unajikuta unaimba kwa vitendo. Hayo ndio madhara yanayotokea unapokuwa unakaa sana kwenye maeneo ambayo ya watu wasiomwamini Mungu, watu wenye mizaha, watu wenye maneno yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani sana kuona watumishi wa Mungu tunabadilika katika maeneo haya. Nina mambo mengi ambayo nitamani tuseme, lakini kwa sababu ya muda umeisha. Ni mengi sana mtumishi wa Mungu amefundisha, tusije tukayasahau. Amina, eh? Tusije tukayasahau. Nataka tukumbushane kwa muda huu mfupi, tujitenge sana kukaa kwenye makundi yanayoweza kuharibu tabia njema.
Yes.
Tujitenge kwenye makundi yanayoweza kutuharibia tabia zetu njema.
Yes.
Umeokoka, unanena kwa lugha, lakini kama utakaa kwenye makundi yasiyomwamini Kristo, utajiungamanisha na yayo makundi, na wewe utajikuta uko miongoni mwao, na utashangaa taratibu bidii ile ya kumtafuta Mungu inapotea. Taratibu unaanza kubembelezwa kuja kuabudu. Taratibu unaanza kutaka mchungaji aje akutembelee mara kwa mara, asipokuja ndio umepotea jumla. Ndugu yangu, tuko kwenye nyakati za hatari. Roho hiyo ni ya kwako. Roho hiyo ni ya kwako. Lazima uchochee hiyo imani, hicho kipawa ulichokipokea. Usipochochea hauwezi kufanikiwa. Waswahili wanasema hauwezi kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikiliza? Wangapi wananisikia? Amen. Nafurahi sana kuwaona kwamba mna utulivu wa hali ya juu. Natamani sana muyapokee haya. Naongea kama maneno makali kidogo, lakini yana faida sana katika maisha ya wokovu. Lakini pia tukitaka kumkaribia huyu Yesu, lazima tupunguze hasira. Lazima tupunguze hasira. Watumishi wa Mungu, ni kweli tumeokoka, lakini tumekuwa na hasira sana. Unajua tuna hasira sana. Unajua unaweza ukatoka hapa kanisani ukitaka kuamini kwamba watu wana hasira na watu wanamwacha Mungu. Mkitoka hapa kama hivi tulivyojazwa Roho Mtakatifu, ukitoka pale nje, mtu akimsemea mtu neno kidogo tu baya, maneno yatakayomtoka katika kinywa chake hutaamini. Utashangaa, hivi huyu ndiye alikuwa ananena kwa lugha pale ndani? Ni yeye ndo huyo, lakini hajachochea ile kalama ambayo ameipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipokuwa na bidii katika kufanya matendo mema, tunajua Yesu anatamani sana tuwe wanafunzi wake, lakini shetani anatamani sana aharibu uhusiano wetu na yeye. Kwa hiyo ukitoka katika mlango huu, lazima uendelee kuyaishi yale ambayo umejifunza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jitofautishe wewe na wasioamini. Jitofautishe. Hata ukitembea waseme huyu ni mlokole basi. Nimepita mahali pengine ni watumishi wa Mungu kabisa, wanaabudu. Siwezi kusema ni wapi na ni nani, na siwezi kusema wanaabudu wapi, ila ni watumishi wa Mungu wanaabudu, lakini wanakunywa pombe, lakini familia zao, watoto wao wamewafunga ilizi. Hebu niambie watumishi wa Mungu, tutaponaje? Tutaponaje? Hebu mchana wa leo nakusihi mtu wa Mungu, kubali kumtunza Roho Mtakatifu. Atakuwa msaada mkubwa sana katika maisha yako ya wokovu. Bila kumtunza Roho Mtakatifu, tutapoteza dira watoto wa Mungu. Familia zetu tutazipoteza. Hakuna ndoa itakayokuwa salama. Hakuna familia itakayokuwa salama. Lazima tukubali kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Lazima tukubali kumpokea huyu Roho Mtakatifu na kumtunza. Lazima tumtunze Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya wokovu. Hatuwezi kuwa salama, watu wa Mungu. Ngoja niwakumbushe mchana wa leo. Inawezekana umejifunza mambo haya kwa muda mrefu sana. Niko hapa kukukumbusha kwa uchungu mwingi, kwa sababu nimeona maeneo mengi watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu hawajamruhusu Roho Mtakatifu atawale.
Watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu wamekuwa ni watu wa kunung'unika, wamekuwa watu wa kusikitika sana. Mchungaji, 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 sijui wazee wa kanisa, wazee wa kanisa. Wewe angalia nafsi yako ndugu yangu. Sio kwamba wewe umekamilika sana. Unapomtazama mtu mwingine hayuko sawa, hebu angalia na wewe pia, ni wapi ambapo umeharibika. Yawezekana kitu kinachokufanya huyu kiongozi wako asiwe sawa, chanzo ni wewe. Yawezekana usumbufu wako ndio umemfanya huyo kiongozi unayelalamikia asiwe vizuri. Umemsumbua kwa muda mrefu mpaka wakati fulani anajuta wewe kuwa mshirika wake. Isifike huko. Tusiwapeleke wachungaji wetu mahali huko. Tusiwapeleke wazee wa kanisa wetu mahali huko. Hebu tunyenyekee, tushuke, tutulie. Hata kama unaona una upako mwingi kuliko yeye, nyamaza chini, ufundishwe, tulia, nyenyekea. Mungu anatamani tujishushe ili atuinue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka tujishushe ili atuinue kwa wakati wake. Lakini kama tutaendelea kuwa juu, hatuwezi kufika popote, kwa sababu hao wamepewa nafasi ya kututunza kama nilivyosema mwanzo. Hebu tupunguze manunguniko. Tupunguze manunguniko. Wana wa Israeli waliadhibiwa sana kwa sababu ya manunguniko. Tunaona mahali mengi, mahali pengi walipigwa. Sehemu nyingi walipigwa sana na Mungu adhabu kwa sababu ya kunungunika. Watumishi wa Mungu, ili Roho Mtakatifu akae ndani yetu na adumu, lazima mioyo yetu iwe wazi. Lazima tupunguze manunguniko. Tuwasaidie watumishi hawa kwa kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Naona somo hili kama nawasemea vizuri sana wachungaji wetu. Ni kweli. Mnanielewa wapendwa watoto wa Mungu? Mimi mwenyewe ni mshirika. Nayo yasema nayajua. Wazee wa kanisa, wainjilisti, wachungaji wetu, jamani tuwatunze. Amina. Mtumishi wa Mungu alisema kuna watu wanatamani hata mchungaji awe na suti moja hivyo hivyo, akiongeza nyingine ya pili wanakasirika. Usikasirike ndugu, muongezee ya tatu. Wewe una suti ngapi? Mbona nyingi kuliko za mchungaji? Mtu mwingine akaniambia hivi, wachungaji wananenepa tu, sisi tunakonda. Kwa hiyo unatakaje? Yeye akonde, wewe unenepe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tubadilishe mtazamo na fikra tulizonazo. Tutamuona Bwana sana. Huyu baba akituombea, huyu baba akisema hivi, Bwana akubariki, Bwana anakubariki kweli. Lakini lazima uondoe huo moyo wa kumlalamikia kila mara. Unaharibu hata tabia yako. Hata kama ulikuwa na tabia njema inaharibika kwa sababu ya kumlalamikia mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta. Sio mtumishi wa Mungu tu, mpakwa mafuta wa Bwana. Ndio maana mimi namheshimu hata Benson sana. Huyu ni mdogo wangu, lakini namheshimu kama baba yangu. Unafikiri kwa nini? Ana vitu ambavyo mimi sina. Hivi unanielewa eh? Ana vitu ambavyo mimi sina. Nategemea msaada kutoka kwake baadhi ya vitu. Lazima nishuke. Lazima ninyenyekee chini. Lakini na wewe ukitaka baba akupende huyu na akupe vitu ambavyo ni vya adimu hujawahi kupewa, kubali kunyenyekea na kumwombea. Tuko pamoja eh? Kubali kunyenyekea na kumwombea. Najua tuko hapa, tuko kwenye shirika nyingi nyingi tofauti tofauti. Amina. Wewe ni shahidi wa moyo wako. Ni kwa kiasi gani umemsema vibaya baba yako wa kiroho? Ni kwa muda gani umemsema baba yako vibaya? Huyu ni baba yako. Mungu amekupa huyo. Na kibaya zaidi, kama nilivyosema, watumishi wa Mungu, tukionywa na hawa baba zetu tunakimbia makanisa. Tunaenda kwa mitume na manabii. Sikatai kwamba mitume na manabii ni wabaya, wapo wabaya. Tunaenda kwa mitume na manabii wabaya ambao wametumia njia mbadala, sio jina la Yesu ambalo tumepewa sisi, ambalo ndilo linaokoa. Hivi sijui kama mnanielewa. Siko hapa kuwasema vibaya wale wapakwa mafuta wa Mungu, lakini nasema vibaya wale wabaya. Amina eh? Wale wanaopotosha na kuharibu ndio nao wasema vibaya, maana hiyo sio dhambi.
Ni dhambi kuwasema watumishi wa Mungu wapakwa mafuta. Lakini wale ambao wanafanya huduma kwa nguvu za giza, wale nikiwasema vibaya sio dhambi. Tunanielewana eh? Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tuwe makini katika jambo hili. Nazungumza katika hali ya kirafiki sana. Sijui kama mmegundua. Nazungumza katika hali ya kirafiki. Hali ya kirafiki, yani mtu anayeweza kuketi na rafiki yake na kuzungumza naye, ndivyo ninavyofundisha. Kwa hiyo nakusihi, yawezekana nisikufunulie vifungu vingi sana kwenye Biblia. Sawa eh? Lakini pokea haya ninayokusema na wewe. Haya ninayokufundisha ni ya msingi zaidi, kwa sababu ndio yanayotuzunguka kila itwapo leo. Sasa jambo la mwisho, natamani ubadilishe mwelekeo, mwenendo wako mtaani kwako. Watu wanakusomaje? Tukisoma Matendo ya Mitume pale sura ya 9, nadhani sura ya 9, tunasoma habari za sura ya 9 mstari 36. Utasoma kwa muda wako, ni habari za Dorcas. Utasoma kwa muda wako. Habari za Dorcas, alikuwa ni mwanamke mcha Mungu ambaye huyu Dorcas alikuwa ni wa mfano. Kama jinsi ninavyotamani wewe mwanamke uliyepo hapa uwe wa mfano kule mtaani kwako. Dorcas alikuwa ni mwanamke wa mfano sana. Na tunaona wote, ukisoma pale ukiendelea utaona Dorcas alifariki, alikufa. Lakini kwa sababu ya yale matendo yake mema aliyoyafanya mtaani kwake, sema mtaani kwangu, sema mtaani kwangu, yale matendo mema aliyoyafanya mtaani kwake yalirejesha uhai wake. Unafikiri yalirejesha kwa namna gani? Wale wajane waliosaidiwa wakashonewa manguo, wakapewa misaada, walilia na kuomboleza kwa ajili ya Dorcas. Hatimaye Petro alipofika pale akamfufua. Alikumbuka, Mungu alikumbuka sadaka ya Dorcas, wema wa Dorcas, maisha mazuri na watakatifu ya Dorcas ndio aliyomfanya Dorcas ainuke tena. Na wewe unaweza ukawainua watu mtaani kwako. Na wewe leo unaweza ukawainua watu mtaani kwako. Usiwe mtu ambaye watu wanaomkimbia. Yaani usiwe mtu ambaye wakikuona tu wanakimbia. Maana kuna baba ambaye akifika nyumbani moto unawaka. Yaani akifika, sio moto wa Roho Mtakatifu, sio moto wa Injili. Akifika nyumbani watoto wanatafuta kwa kujificha. Kwa nini uishi maisha hayo? Watu wanajificha, watoto wanajificha, hata muda sio wa kulala wanaenda kulala kwa sababu baba ni mkali kupita kiasi. Saa ingine mama naye nyumbani hakukaliki, baba anatamani huko aliko muda ufike arudi akalale. Kwa sababu akirudi nyumbani hizo kelele anazokutana nazo sio za kawaida. Watumishi wa Mungu, hebu tumrudie Mungu kwa moyo wote. Maisha tutakayoyaishi kule mtaani tupate ushuhuda. Natamani kuona sasa ile jamii zinazotuzunguka waokoke kwa matendo yetu tu, hata kama tujaenda kuwahubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwaokoe watu kwa matendo yetu, lakini pia tumefanya injili kubwa maeneo haya na watu wengi wameokolewa. Hebu naomba matendo yetu mema yawasaidie waongofu wapya kuendelea mbele. Msikae makundi makundi. Hebu kila mmoja wetu amuone yule mwongofu mpya ni zaidi ya yule aliyekomaa kiroho. Tuonyeshe upendo mkubwa kwa watu ambao tayari wameokoka ili haya mavuno yaweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuonyeshe upendo. Au waongofu wapya wana mapungufu mengi. Sijui kama mnanielewa. Kuna wakati fulani watafanya vitu ambavyo ni kinyume kabisa na wokovu. Usimkemee, tumia hekima kumwelekeza. Nimesema hili kwa sababu hata hapa tulipo wapo. Kwa sasa tutumie hii fursa kuwatunza hawa watu. Kule nilikotoka Misri, watu wengi wameokoka, wengi sana. Na watumishi wengi sana ambao walikuwa na uzembe uzembe hivi wamerudi kanisani. Kwa hiyo kumekuwa idadi kubwa sana ya watu kule. Natamani kuona washirika wa kule tunasimama na kuwatunza vizuri wale watu wa kule na maeneo mengine ambao wameokoka.